Sana mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo nimekwenda kukutana na madada wazuri wamependeza, na nitakwenda kupiga nao story moja mbili tatu kuhusiana na mambo yao ambayo wamekwenda kutuandalia, na kuomba ukae nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi. Haya, mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zawadi.
Hey, umependeza. Unaweza ukatuambia maana ya Gospel Miracle?
Yeah.
Inahusu nini na inalenga nini hasa?
Naweza nikasema kwanza gospel ni kama vile tuseme tu kundi la uimbaji au tuseme kwaya, na hiyo miracle ni muujiza.
Ni miujiza. Okay, nimefurahi sana kusikia Gospel Miracle. Na nini zaidi mnalenga?
Sisi kama sisi tunalenga tu kutangaza injili ya Bwana isonge mbele.
Okay, kwa hiyo hapo ni kundi tayari?
Ndio.
Okay. Hivi unaweza ukaniambia kwamba kundi lenu limeanza toka lini? Tunataka kujua hasa, watazamaji wanataka kujua limeanza lini na mwanzilishi ni nani wa kundi?
Kundi letu limeanza mwaka huu tu hapa, miezi michache hapo nyuma, na mwanzilishi wa kundi hili anaitwa Saidi Machumbe.
Okay. Okay, nimefurahi sana kujua hilo. Na hapa nina dada mwingine hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani vile?
Debora.
Debora nani?
Debora Rome.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Unaweza ukaniambia kwa nini umejisikia kujiunga kwenye kundi la Gospel Miracle?
Niseme tu kwa sababu mimi napendaga sana kuimba, yani ndo nikapataga fursa ya kuingia kwenye Gospel Miracle.
Yaani tuseme ni kipaji chako. Haya, uko vizuri, nimefurahi sana. Unaweza ukaniambia maana ya Gospel Miracle? Tunataka tujue maana yake ni nini.
Maana Gospel Miracle, sijui niseme ni kundi la miujiza vile.
Okay, kundi la miujiza. Okay, nimefurahi sana na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo mmekwenda kuifanya, na tunataka kujua hivi suni mnaandaa nini? Nini?
Sisi tuna EP fulani hivi yani.
EP sio album.
EP ni kama nusu album.
Oh, ndo maana ya EP. Okay, nimefurahi sana kusikia hivyo. Na una mchumba?
No comment.
Okay, no comment. Dada amekwenda kusema no comment, kwa hiyo ameficha mambo yake. Tunakwenda kumkaribisha dada mwingine hapa, sijui amevalia kitenge kizuri, amependeza, yani mpaka basi unyama mwingi. Dada, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Uko vizuri?
Asante.
Okay, dada, ningependa kujua maana ya Gospel Miracle. Maana walio wengi hapa washatuambia kwamba ni kundi la miujiza. Ningetaka kujua kwako nini maana ya Gospel Miracle?
Yaani waimbaji wa miujiza.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Na lipi limekushawishi mpaka ujiunge kwenye grupe hilo? Kwa sababu ni wengi, kwa sababu mko wachache hapa. Nitamani ingekuwa kama kwaya, lakini mmekwenda kuungana kama watu sita. Ningetamani kujua nini kilichokupa shauku ya kujiunga na Gospel Miracle.
Mimi kwanza nilikuwa nakutania tu napenda tu kuimba tu.
Oh. Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Wewe ni mwimbaji?
Mimi ni mwimbaji.
Unasali katika kanisa gani?
Methodist.
Maana najua Methodist ina sekta nyingi, ningependa kujua ni sekta ngapi ambayo unasalia.
Sekta ya 5, yani section Betsaida.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Vipi dada, una mchumba au bado?
Mimi nina mchumba.
Mtazamaji wa Sadi TV, tumekwenda kupiga story moja mbili tatu kuhusu Gospel Miracle, nafikiri umeelewa. Na saa hizi nataka kuonana na dada mwingine hapa, ni dada Bisho Bisho sana hivi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani vile?
Trifoza.
Unadengua.
Kama kawaida.
Okay, nimefurahi kukufahamu. Nimefurahi sana, na pia ningependa kujua nini maana ya Gospel Miracle.
Gospel Miracle kwa kuelewa kwangu mimi naelewa Gospel Miracle ni kundi la miujiza.
Okay, ni kundi la miujiza. Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Hivi karibuni mnatuandalia nini hasa? Maana nimesikia kwamba hivi karibuni mnaandaa sijui mnaandaa nini. Ningetamani kujua mnaandaa nini.
Tunaandaa EP.
EP sio album?
Ni nusu albamu, sio albamu.
Kama nyimbo ngapi vile?
Kama nyimbo 4 hivi.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Vipi? Unaimba?
Mimi ni mwimbaji sana tu.
Yaani nimependa sauti yako jamani, unajua?
Asante.
Okay, nimefurahi kukufahamu na pia ningetaka kujua kama una mchumba au bado ushapita pita huko.
Mimi nina mume.
Una mme? Uko vizuri?
Asante sana.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, tunakwenda kumalizia na mtu wetu wa mwisho ambaye kwa majina atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Kwenda kumalizia malizia, maana nafikiri nimepata mengi kutoka kwa madada zetu hapa. Kwa hiyo nakwenda kumalizia kupiga story moja mbili tatu na kaka yetu fulani fulani hapa, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Kama kawa?
Yeah.
Shosho.
Yeah.
Okay, nimefurahi kukuona. Sijui kwa majina unaitwa nani?
Poras bin Isa.
Nani?
Poras bin Isa.
Okay, unaweza ukatuambia moja mbili tatu kuhusiana na jambo ambalo mnakwenda kufanya hivi soon? Ningetamani kujua mnakwenda kutufanyia mambo gani, maana nishajua mambo mengi kutoka kwa dada zetu hapa. Kwa hiyo ningetamani kujua kutoka kwako pia kuhusiana na kitu ambacho mnakwenda kufanya siku hizi. Hivi mnakwenda kutuandalia nini hasa?
Yeah, kama walivyotangulia kusema ni kwamba tunaenda kuiandaa EP yetu na niwakaribishe tu mashabiki zetu, maana pia tunakwenda kuitambulisha kundi yetu.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo na ningetaka kujua nini maana ya kundi yenu, na ningetaka kujua unifungulie neno la kusema kwamba ni Gospel Miracle. Ningetamani kujua inahusu nini na nini maana yake.
Yeah, kwanza maana ya Gospel Miracle ni kwaya la miujiza. Miujiza ndo miracle.
Okay, inahusu nini hasa?
Uimbaji wa Injili.
Uimbaji wa Injili. Okay, nimefurahi kusikia hivyo na ningetamani kujua tena kutoka kwako. Naona mko waimbaji wadogo sana. Hivi mnaruhusika mtu mwingine kuja kujiunga kwenye kundi lenu?
Hapana.
Kwa nini?
Hawa wametosha.
Nataka unipe sababu za msingi. Huenda hawa wametosha au mnatamani tu muishie tu hapa hapa, hamtaki kuongeza waimbaji wengine. Maana najua waimbaji ni wengi na wanatamani kujiunga na nyie. Kwa hiyo ningetamani kujua kwa nini hamtaki kuungana na watu wengine kwenye group lenu.
Ya, ni kweli waimbaji ni wengi ambao wanatafuta nafasi na wameshawahi kufika na kuomba nafasi, lakini ni kwamba nafasi tena haipo. Yaani hao waimbaji wametosha.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Na kingine hivi ningetamani kujua au watazamaji wa Sadi TV wangetamani kujua nini kiongozi ni nani kwenye kundi lenu. Ningetamani kujua kiongozi.
Kiongozi ni mimi.
Okay, kiongozi ni kumbe uko vizuri.
Ni kumshukuru tu Mungu.
Akili nyingi sana. Asante sana mpenzi wa Sadi TV, ulikuwa nami Lydia, na unaelewa kwamba kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Bye.